Swala la katiba ndio tuseme, kuna wakati tulikuwa tunasema kabisa katiba ni kama maisha, kwa sababu katiba ya nchi inatusaidia sisi kama nchi kujiwekea taratibu zetu, tunaishije, tunaendaje, nini kinafanyikaje, watawala wanakuwaje, wananchi wanafanyaje. Kwa hiyo hii katiba iliwekwa kwa sababu ili sasa tujiendeshe kama nchi. Na hii katiba ni ya mwaka 77 na unafahamu kwamba tumekuwa na hiyo ni ya tano, kwa sababu tumekuwa na katiba nne kabla hiyo na hii ni ya tano. Na hii katiba yetu unaniuliza swali kwamba imetusaidiaje? Imetusaidia kwa sababu ndio inatusaidia kuendesha maisha. Kwa mfano tunaambiwa kila baada ya miaka 5 tutachagua viongozi, tunachagua viongozi, inatoa maelekezo bunge litafanyaje, imetoa. Kwa hiyo inasaidia hivyo, ingawa sasa ina mapungufu ambayo watu tunatamani yale mapungufu yangeondoka ili mambo yetu yawe mazuri zaidi. Na unafahamu hii katiba imekuwa na shida kwa sababu tangu ilipowekwa mwaka 77 mpaka tunaongea hivi imeshafanyiwa marekebisho mara 14. Na ukiona marekebisho ya mara kwa mara ya katiba ni kwamba mambo hayajakaa vizuri. Hii katiba yetu ina mapungufu makubwa kutokana na jinsi ya kihistoria, jinsi ilivyoanza, ilivyoundwa. Hii katiba huwa inawekwa na huwa inaweza kubadilishwa kutokana na mambo yanayojitokeza makubwa kisiasa, kiuchumi na hata kijamii. Pakitokea mambo makubwa ambayo yanaonekana kabisa sasa hayaishiki tena ile katiba au haifanyi ile katiba iweze kufanya kazi yake vizuri, lazima ibadilishwe.